E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Ni wakati mwingine tena nimekusogezea mastori ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii, na moja kati ya story ambayo nimekusogezea inabamba sana sasa hivi ni story ya mkaka Harmonize ambaye amezidi kuwatisha wengi na watu kujiuliza vipi. Harmonize sasa hivi anatengeneza madili makubwa sana, madili yenye pesa chafu, chapa ndefu, watu wakizidi kuzitamani sana chapa zake, watu wakitamani light, jamani, ningekuwa Harmonize D ningekinukisha kinoma noma, lakini sasa hivi imekuwa ndo hivyo tena. Alafu bahati ya mwenzio usilalie bwana, mlango wazi, ishakuwa ya kwake. Wewe ukilalia majambazi utakuja kuvamia, alafu utabaki una kitu. Imekuwa ya Harmonize sasa hivi kuendelea kukinukisha kinoma noma, lakini kati ya watu ambao walimfanya Harmonize tunamfahamu sasa hivi kuwa tofauti na Harmonize wa kipindi kile alipokuwa anatembea na kanda mbili, wakawa wanamsema kwamba Harmonize ana kipaji, ana nini, anamumunya tu maneno, anabinyapua na mambo mengine kama yale. Sasa ikawa staili fulani hivi Diamond Platnumz akaona yaliyomo ndani ya mkaka yule, akaamua kumpa shavu, akamshika bega, akamwambia bro, dogo, twende, unaweza. Na akazidi kufunguka mengi, na yeye mwenyewe pia anakubali hayo hapo ya kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye alimtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine kwa yale madongo yote ambayo alipigwa kipindi alivyokuwa anajaribu kuwa msanii mzuri sana wa mziki katika kizazi hiki kipya. Ila unaambiwa kabisa ya kwamba ya Mwenyezi Mungu mengi jamani, akaweza kufanikiwa na kuweza kutoboa. Sasa hivi amekuwa Harmonize mwingine kabisa. Tunamzoom sasa hivi kwa style kina Chris Brown, kama akihaso vizuri, akiendelea kubuni vitu vizuri na kutokurudi nyuma. Lakini watu wanazidi kumsisitizia Harmonize kumwambia asipokuwa makini, asipotazama mambo haya ama maamuzi aliyochukua kwa jicho la tatu, akiamini ya kwamba yeye mwenyewe anaweza na management yake ambayo ameanzisha sasa hivi, ambapo meneja wake kabisa ni Mjerumani anayejiwakilisha hivyo kwa 255, anatakiwa tu ahakikishe kabisa kwamba anakuwa so careful, asiweze kupigwa tu teke ama akapigwa kabali jamani, akaangukia huko tukamsahau. Maana hizi pesa bana huwa zinakuja kwa mara moja, alafu zinakuja kwa wakati mmoja pap, alafu ukishangaa tu unaweza ukaona tena hazipo, zimepotea, hujui zimeenda wapi. Dunia mduara, alafu pia vile vile tunavyoaso na haya maisha mduara pia, kwa hiyo unaweza ukarudia pale ulikoanzia. Story ambayo mimi nimekusogezea inayomuhusu mkaka Harmonize ni juu ya yeye hapo kutokuwa katika ya Wasafi Festival inayoendelea sasa hivi, hayupo kabisa. Lakini kwa stori za chini ya carpet watu wanajiuliza sasa, kama Harmonize hayuko kwenye hii Wasafi Festival ambayo sasa hivi inazidi kurindima na kuhakikisha kinomanoma kule Iringa, wakina Diamond Platnumz wakiendelea kuweka historia zaidi. Wako wasanii wengi, kuna kina Juma Kali tunamzungumzia Jux, kuna kina Rayvanny, Lava Lava, wapo wengine wengi sana, Diamond Platnumz mwenyewe wakiendelea kukinukisha kinomanoma na Mr. Stukiza akiendelea kuhakikisha kabisa kwamba wanaenda kuliamsha kule Iringa na watu waenjoy, wakiwa wanazidi kutembelea baadhi ya shule zilizomo Iringa sasa hivi na kuhakikisha kabisa kwamba wanawashauri watoto wa kike pia na vijana wa kiume ambao wako kwenye shule hizo ambazo wao wamezichagua kuzitembelea, ili tu wafahamu ya kwamba kuna maambukizi mapya jamani yamekuja ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo wawe makini sana, wa take care. Alafu siku zote kwenye maisha ni kupambana. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimewapeleka wao katika shule hizo hapo, ili kujuza wanafunzi nini kinaendelea humu duniani. Unajua wakiwa kule ndani maisha ya school wanakuwa kama wameepuka vitu vingi sana kwenye jamii, lakini wakitoka wakija, wasipokuwa makini wanaweza wakapotea kabisa, wakadondokea kwenye dimbwi jipya lililojitokeza la maambukizi ya virusi vya ukimwi. Watu wamezoea tu maambukizi ya ukimwi ya zamani, lakini sasa hivi yamekuja kwa staili mpya sana, watu ni kuwa makini zaidi. Mimi nimekudodoshea hiyo story ya kwamba sasa kama Harmonize hayupo Wasafi Festival, yuko wapi? Swali linakuja hapo ya kwamba Harmonize bana yuko wapi kwa sasa hivi? Maana Wasafi Festival hayupo. Kina Diamond Platnumz wanazidi kumake madili marefu, na yeye pia Harmonize huwa anapata mashavu, tunayaona, anaendelea kukubalika zaidi na watu mbalimbali. Lakini sasa yeye yuko wapi kwa sasa hivi? Na alikuwepo pia katika tamasha la kuzindua kabisa Zamaradi TV, alafu akaonekana na ukaribu sana na mwanadada yule Zamaradi. Watu wakajiuliza tena vipi, kulikoni? Na moja kati ya mwanamke ambaye alikuwa anamsupport sana Harmonize na kumwambia ukihaso utakuwa bora kuliko Diamond Platnumz, yani atakuwa anakimbizana na Diamond Platnumz, Ni mdada Zamaradi. Alikuwa anakubali sana kila kitu anachokifanya Harmonize na kuonyesha kwamba ni moja kati ya mfuasi wake mzuri kuliko anavyomkubali Diamond Platnumz. Yaani akashindwa kujizuia kabisa na kuonyesha wazi ya kwamba mimi niko upande huu hapa wa mtoto wa Kimakonde. Tunamzungumzia Harmonize. Hivyo Harmonize sasa hivi kwa tetesi ambazo zinaendelea chini ya carpet ni kwamba Harmonize hayupo Wasafi Festival, hajasajiliwa wala hayupo kule, lakini kuna Tigo Fiesta, unaona ambao sasa hivi inarindima kisawasawa. Wasanii wengi wanazidi kusajiliwa, wengine waliweza kujipigia kura wenyewe wakashinda wakachaguliwa, na wengine bado wanahitaji kusajiliwa. Wako wengi sana ambao wanategemewa kuwepo hiyo siku ambayo Tigo Fiesta inaenda kukiwakisha kinomanoma kule Mwanza. Na Tigo Fiesta sasa hivi nakwambia hivi, Tigo Fiesta saizi yako si saizi ya mwingine, hapana, ni saizi yako wewe mwenyewe. Ndio maana wameamua kabisa kuhakikisha wasanii wajichague wenyewe, alafu pia wao vile vile watawachagua wale ambao wanawapenda. Lakini kutokana na jinsi ambavyo iko hivyo sasa hivi, Harmonize kutokuonekana sehemu yoyote ile katika show ambazo zinaendelea sasa hivi, lakini story ya chini ya carpet ni kwamba Harmonize atakuja kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya Tigo Fiesta, unaelewa eh? Yaani atakuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao watakinukisha kinomanoma katika baadhi ya show zitakazopigwa za Tigo Fiesta 2019 saizi yako, ambapo kabisa tour ya kwanza inaanzia kule jijini Mwanza, ndiko wameamua kukinukisha kinomanoma. Tigo Fiesta ipo sana katika nchi zote za bara la Afrika na sasa hivi inaendelea kukinukisha kinomanoma, na wakiwa bado wana show mbalimbali ambazo show hizo wameziandaa rasmi katika nchi zingine kuibua vipaji, na watu wanaonyesha vipaji vyao, si tu kuimba, hapana, watu wanaonyesha vipaji mbalimbali, hata kuigiza, uchekeshaji na mambo mengine mengi ambayo sasa hivi yanaendelea na Tigo Fiesta bara la Afrika zima. Haiko tu TZ ya catch up hiyo hapo ya kwamba Tigo Fiesta iko kila kona ya Afrika sasa hivi. Wameamua kukinukisha kinomanoma, na sasa hivi mtu ambaye anahitajika kabisa akinukishe kinomanoma, na itakuwa ni moja kati ya mchuano mkali sana pale ambapo Harmonize ataingia Tigo Fiesta kusajiliwa kabisa kule. Alafu pia tunafahamu nyuma huku kuna Wasafi Festival ambayo inaongozwa na Simba Mtumbabe Chibu Chibudenga. Harmonize alishafunguka ya kwamba hawezi kushindana na braza wake, bosi wake Diamond Platnumz. Itakuweje sasa pale ambapo anatakiwa kuhakikisha Tigo Fiesta inakinukisha kinomanoma, na huku Diamond Platnumz naye anaendelea na Wasafi Festival ambayo alianza muda kidogo na inaendelea kukinukisha kinomanoma. Ataweza michuano hiyo yeye na mtu ambaye anamheshimu aliyemtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, ama ataamua tu kukataa yote, kusajiliwa Tigo Fiesta, kuendelea tu kustay na show zake atakazozipata binafsi tu kutokana na management yake, ili aendelee kukinukisha kinomanoma. Funguka, zungumzia ili hapa kuhusiana na Harmonize kutokuwa katika Wasafi Festival, na pia vile vile kwa tetesi zinazoendelea chini ya carpet ni kwamba Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye anatarajiwa kusajiliwa katika Tigo Fiesta ambayo inaendelea sasa hivi 2019, ikikwambia ni size yako, si ya mwingine kabisa. Na moja kati ya wasanii ambao wengi wapo ndani ya Tigo Fiesta wameamua kuangalia wasanii ambao wanachipukia na wako kabisa katika kizazi kipya, wakiendelea kukinikisha kinomanoma. Atakuwepo pia mtu mkali zaidi, tunamzungumzia Mr Blue kutoka Micharazo. Pia watakuwepo wengine wengi kina Barnaba, Mario na watu wengine wengi, wasanii ambao wanachipukia kiukweli. Wameamua kuchukua wasanii ambao wanachipukia kiukweli, hawataki ubaguzi, wanakesha kabisa ni kufikisha mziki pale ambapo unatakiwa kufika, kupeperusha mbali zaidi. Na kwenye upande wa vichekesho na mambo mengine kama hayo hapo, kutakuwepo na wachekeshaji wengi sana ambao wataendelea kurindima jukwaa hilo la Tigo Fiesta 2019 saizi yako. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umesaundi mzuka. Usahau kuzungumzia lolote juu ya hii story ambayo nimekudondosha inayomuhusu Konde Boy kuwa moja kati ya wasanii ambao wanatarajiwa kusaini kabisa kuingia katika Tigo Fiesta, waendelee kurindima kinomanoma 2019. Maana Konde Boy hayupo hata Wasafi Festival, sasa yuko wapi? Ni moja kati ya msanii ambaye atakuwa anaangaliwa kwa jicho la tatu ili aweze kuingizwa katika Tigo Fiesta. Ataweza kuchuana na Big Brother wake ama atafanya tu ya kawaida, atonikishe kinomanoma, atatumia ubunifu wowote ili tu brother yake aonekane zaidi na show iendelee kudorora. Sidhani kama atakuwa yuko tayari kuiangusha Tigo Fiesta. Tunafahamu Kabisa, hamna kitu kizuri kama kuwapatia watu ambao wanakubali na mafansi vitu vizuri. Habari ya mjini sasa hivi ni hiyo hapo niliyokusogezea. Usisahau kabisa kuendelea kutembea na sisi. Nishukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, bye bye.